Wa West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ni kukaribishe tena tupate kujuzana tetesi za soka na tetesi za usajili kutoka ndani ya kikosi cha Yanga. Hapa nitakwenda kukujuza wachezaji wote ambao tayari wameshasajiliwa na kikosi cha Yanga, lakini pia ambao wanakaribia kusajiliwa na wanajangwani, bila kusahau wale ambao wote wanahusishwa kusajiliwa na Yanga kuelekea msimu wa 2024 2025, huku klabu ya Yanga wao wakifanya maboresho tu katika baadhi ya maeneo. Kikosi chao kimekuwa bora sana kwa misimu takriban mitatu mfululizo na kubeba NBC Premier League, bila kusahau kombe la FA, lakini pia mafanikio makubwa katika kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita wakafika mpaka hatua ya fainali, lakini pia msimu huu katika klabu bingwa barani Afrika wakafika mpaka hatua ya robo fainali. Kwa hiyo hawatakuwa na maingizo mengi sana mapya, lakini watakuwa na maboresho machache kuelekea msimu wa 2024 2025. Lakini pia nitakwenda kukujuza wachezaji wote ambao wanakwenda kuachwa na kikosi cha Yanga kuelekea sasa msimu mpya wa 2024 2025, ikionekana kwamba wachezaji hao hawana quality, hawana ubora wa kuendelea kuitumikia klabu ya Yanga. Lakini pia wachezaji wengine wameleta kiburi kuendelea kuisalia ndani ya kikosi cha Yanga, bila kusahau wengine mikataba yao inakwenda kuvunjwa kwa sababu zao binafsi. Jambo kubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na wachezaji ambao wanakwenda kupewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha Yanga, mchezaji wa kwanza ni Joyce Lomalisa Mutambara. Alihitajika na klabu ya RS Berkane ya kule nchini Morocco. Shida ikaanzia hapo, akaanza kuwaletea kiburi mabosi wake da Young African, na mpaka sasa klabu ya Yanga tayari ishatafuta mbadala wake. Kwa hiyo atakwenda kupewa mkono wa kwaheri kuitumikia klabu ya Yanga. Lakini pia Augustine Okla ambaye alisajiliwa kutoka Bachemu United ya kule nchini Ghana, naye pia anakwenda kupewa mkono wa kwaheri. Ameshindwa kufanya kitu chochote katika eneo la ushambuliaji ndani ya kikosi cha Yanga, huku mbadala wake tayari ukiwa ushapatikana. Lakini pia mchezaji mwingine ni Gift Fred ambaye yeye ni beki. Unaambiwa eneo hilo limekuwa gumu sana kwake na ushindani umekuwa mkubwa wa namba, kwa hiyo amekuwa kama mchezaji ambaye haingizi wala hatoi chochote. Kwa hiyo naye ni miongoni mwa wachezaji watakaopewa mkono wa kwaheri. Lakini pia vipi kuhusu Kibwana Shomari ambaye naye atakwenda kupewa mkono wa kwaheri kutafuta makazi sehemu nyingine, licha ya kuwa na kikosi cha Yanga misimu mitatu mfululizo na kupata mafanikio makubwa. Mafanikio makubwa aliyoyapata zaidi ni katika msimu wa kwanza katika hii mitatu ambapo alicheza sana chini ya kocha Nasir bin Nabi. Lakini mchezaji mwingine ni Skudu Makudubela ambaye ni raia wa Afrika Kusini, ameshindwa kufanya makubwa ndani ya kikosi cha Yanga, anakwenda kupewa mkono wa kwaheri. Hao ni wachezaji ambao wanakwenda kuachwa na kikosi cha Yanga. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya komenti juu ya wachezaji hao. Nafikiri je, ni sahihi wao kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga au sio sahihi? Lakini pia unaweza ukapendekeza wachezaji ambao nafikiri wanaweza kuisaidia Yanga msimu wa 2024 2025. Na hapa ninaanza kukujuza, kukudodosea mchezaji mmoja mmoja ambaye anahusishwa kujiunga na kikosi cha Yanga msimu wa 2024 2025. Mchezaji wa kwanza ni Emmanuel Bola Lobota ambaye yeye ni mzaliwa wa Disemba 25, 1999 akiwa na umri wa miaka 24, raia wa DRC Congo, akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani, winga ya kushoto, winga ya kulia, lakini pia kama namba 9, yani mshambuliaji. Amepita vilabu mbalimbali pale katika ardhi ya DRC Congo kama AC Nyuki, Maniema, lakini pia pale nchini Uganda akacheza Gasogi United, bila kusahau FC Renans ya pale pale nchini DRC Congo pamoja na Saint Eloi, ambapo alitoka huko Eloi na kujiunga na kikosi cha EF. Naambiwa mpaka sasa ni deal done. Bola ni mshambuliaji wa klabu ya Yanga. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kujiunga na kikosi cha klabu ya Yanga ni Phillipe Kinzumbi, raia wa DRC Congo, mzaliwa wa Januari 29 mwaka 1999, akiwa na umri wa miaka 25. Anamudu kucheza nafasi pia tatu tofauti uwanjani, winga ya kushoto, winga ya kulia, lakini kama second striker. Amepita vilabu kama vya JS Club Bamazo, lakini kwa sasa anaitumikia klabu ya TP Mazembe aliyojiunga nayo Oktoba 1 mwaka 2020. Huyu naye anakwenda moja kwa moja kujiunga na kikosi cha Yanga kama mchezaji atakayesajiliwa kwa pesa nyingi sana, kwa sababu Yanga inaamini sana katika wachezaji ambao tayari ni bora na wanakwenda kuleta mabadiliko ndani ya kikosi chao. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye ni Mtanzania, huyu ni Yusufu Kagoma ambaye alishasaini mkataba wa awali, lakini pia akapokea kiasi cha pesa kutoka kwa klabu ya Yanga. Lakini pia sakata lake limekuwa kubwa sana kwa sababu Simba wameingilia kati dili hilo na kumpa bonus nzuri, mshahara mzuri na kumwahidi makubwa ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo wengi wanajiuliza msimu ujao atacheza klabu ipi, Simba au Yanga? Nikuthibitishie ni kwamba atacheza ndani ya kikosi cha Yanga kwa sababu tayari alishapokea pesa na kusaini mkataba na klabu ya Yanga. Huku Yusufu Kagoma yeye akiwa ni mzaliwa wa Aprili 3, 1996, ana umri wa miaka 28, akicheza katika nafasi ya kiungo mkabaji, akipita katika klabu ya Geita Gold pamoja na Singida Big Stars. Lakini pia yupo Prince Mpumelelo Dube ambaye amekuwa na sakata kubwa sana na kikosi cha klabu ya Azam FC, na hii hivi sasa imejulikana kwamba aliyekuwa nyuma ya Prince Dube ni klabu ya Yanga. Dube anaambiwa tayari kashasaini na kikosi cha Yanga, ambapo Dube yeye ni mzaliwa wa Februari 17, 1997, ana umri wa miaka 27, raia wa Zimbabwe, akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani, akicheza kama mshambuliaji namba 9, winga ya kushoto pamoja na winga ya kulia. Kapita vilabu mbalimbali barani Afrika kama The Highlander ya pale nchini Zimbabwe, lakini pia Super Sport United ya pale nchini Afrika Kusini pamoja na Black Leopard ya pale nchini Afrika Kusini, bila kusahau Azam Football Club ambapo alijiunga nayo Agasti 17 mwaka 2020, na baada ya Azam atakwenda kujiunga na kikosi cha Da Young African. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye amegusa sana vichwa vya habari za michezo nchini Tanzania, huyu ni Clatous Chota Chama ambaye yeye ni mzaliwa wa Juni 18, 1991, ana umri wa miaka 32, raia wa Zimbabwe, akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani, kiungo mshambuliaji, winga ya kushoto pamoja na winga ya kulia. Ishu yake na kujiunga na klabu ya Yanga unaambiwa ni ishu ambayo Mohamed Dewji anahusika moja kwa moja, akiamini kwamba Chama hana muda mwingine tena kuendelea kuitumikia klabu ya Simba, kwa hiyo amempa mkono wa kwaheri, huku Try Again yeye akiamini kwamba Chama ana misimu mingine miwili ya kuitumikia klabu ya Simba. Kwa hiyo boss katoa maagizo kwamba kama mnataka Chama baki ndani ya kikosi Simba, toeni signing fee, yani pesa ya usajili. Huku mpaka sasa Simba wanaposuasua, klabu ya Yanga imeshakubaliana kila kitu, bonus, signing fee, mshahara, makazi pamoja na usafiri na Clatous Chota Chama kwa ajili ya kusaini mkataba na kikosi hicho, huku kinachosubiriwa ni kwamba mkataba wake na klabu ya Simba umalizike ndipo wasaini na kikosi cha klabu ya Yanga. Chama amepita vilabu mbalimbali barani Afrika kama Nchanga Rangers ya pale nchini Zimbabwe, lakini Zesco United ya pale nchini Zimbabwe, Ittihad Alex ya kule nchini Misri, lakini Lusaka Dynamo Football Club ya pale pale nchini Zambia. Bila kusahau Simba Sports Club 2018 alijiunga nayo akatimkia katika klabu ya RS Berkane, baadaye 2022 akarejea tena ndani ya kikosi cha Simba. Huyo ni Clatous Chota Chama na dili lake la kujiunga na kikosi cha Yanga. Lakini pia yupo Chandra Kiboka ambaye yeye ni beki ya kushoto, anakwenda kumuongezea nguvu Nickson Kibabage ambaye ameongeza mkataba wa miaka 3 kuendelea kuitumikia klabu ya Yanga. Huku Chandra Kiboka yeye ni mzaliwa wa Novemba 20 mwaka 1999, ana umri wa miaka 24, ni raia wa DRC Congo, akipiga katika beki ya kushoto. Kapita klabu ya TP Mazembe, Sanga Balende, lakini pia FC Saint Eloi, zote za pale pale nchini DRC Congo. Bana, hao ni wachezaji ambao wanahusishwa moja kwa moja kujiunga na kikosi cha klabu ya Yanga. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment ya wachezaji hawa wanafikiri watakwenda kuongeza kitu katika kikosi cha Yanga kuelekea sasa katika malengo makubwa ambayo Yanga wameazimia kuyafikia 2024 2025, ikiwa ni kutetea NBC Premier League, kombe la FA, lakini pia kufika hatua ya nusu fainali au fainali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Tuandikie maoni yako, lakini pia usisahau kutufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram tunatumia wa West TV, pamoja na kule Twitter tunatumia jina hilo hilo wa West TV.